Sasa vijana mtusaidie kubeba miili. Ndugu zangu, tusikilizane sasa.
Aidha, polisi imeiomba ofisi ya katibu tawala wilaya ya Moshi kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Moshi kupanga vyema vituo vya waendesha pikipiki za kubeba abiria maarufu kama bodaboda, bajaji na daladala katika maeneo ambayo havitaleta usumbufu kwa abiria wakiwemo wanafunzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema hayo wakati wa salamu za rambirambi za jeshi hilo kwenye mazishi ya watoto wawili wa familia moja waliogongwa na basi la Machame Investment Septemba 21 majira ya saa 12:30 asubuhi wakati wakienda shuleni.
Kuna DAS anayemwakilisha mkuu wa wilaya, ni swala la kumshirikisha mkurugenzi ambaye ndio mpanga maeneo ya vituo. Kwa hiyo sisi tuhakikishie wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tutashirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba maeneo yale maegesho ya bodaboda, pikipiki yanakuwa ni salama ili kuepusha madhara mengine ambayo yanaweza kutokea kwa watoto wetu au kwa mtembea miguu. Lakini mwisho niseme mama yetu ambaye atapelekwa kule Rombo, jeshi la polisi litatoa gari kuhakikisha kwamba mwili ule nao tunaenda kustiri kama wanavyoenda kustiriwa hawa watoto wetu wapendwa. Lakini pia jeshi la polisi tunalo rambirambi ambayo tumeileta kwa ajili ya tukio hili ambalo limetokea, na sisi sote tuwe na hofu ya Mungu kwa sababu tumesimama kwenye miambari, tunaotembea na vyombo vya moto. Hatuwezi kuishi kwa kutegemea chombo kimoja, lazima wote.
Katika ajali hiyo, basi la Machame lenye namba za usajili T 525 DZP lililoendeshwa na Kombo Hassani liliwagonga na kuwaua papo hapo watu watatu waliotajwa kuwa ni Kalista Agusti mwenye umri wa miaka 57 ambaye alikuwa ni bibi pamoja na wajukuu zake wawili, Jessica Eric mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Mawenzi, Witness Audax mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Muungano katika manispaa ya Moshi. Akizungumzia ajali hiyo, Kamanda Maigwa amesema polisi inamshikilia dereva wa basi hilo na kwamba atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi utakapokamilika. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Chekereni ya Bonite Bwana Ayubu Juma ameliomba jeshi la polisi kutoa mafunzo mbalimbali ya usalama barabarani kwa madereva pamoja na wanafunzi wao hapo barabarani.
Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la usalama barabarani waendelee kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa madereva na kuwapa nasaha mbalimbali, kwa sababu kukimbia sio kuwahi. Anayesababisha uhai ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakimbilia kitu lakini pia usikikute, lakini ukawa mtulivu na ukaenda kwa mwendo wako ule ule, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndo amekupangia ukakikuta kile kitu. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa.
Nao baadhi ya washiriki katika msiba huo ulioaliza wazazi wengi pamoja na wote walioshiriki wamesema tukio hilo hawana budi kulipokea, ila kikubwa ni sheria ifuatwe katika kupata haki za wahusika.
Hakuna jinsi, likishatokea inabidi tukubali, hatuwezi kukataa, kwa sababu tukikataa tutakuwa tunamkosoa Mwenyezi Mungu, bali tu tulikuwa tunaomba haki ifuatiliwe.
Naye amefanya hivyo, asante sana. Baada ya hapo, naomba tumkaribishe Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Moshi, ndugu yetu Zuberi, karibu sana Zuberi.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa.
Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.